Wewe unamfahamu huyu? Nakuuliza, unamfahamu huyu? Oa, sitaki masiara kwa dada yangu. Sitaki kabisa ukaribu naye. Atakayeleta masiara kwa dada yangu, sitomwacha salama. Oa, mimi ndio kichwa kurugenzi la mavi taka na vyoo vilivyobomoka. Sera niyokosa kitengo namba 1 mpaka 90 na kaa.
Nitafanya nini kama mchana umekuwa usiku, tena bila hata mbara mwezi, njia zote zimefunikwa na giza. Najaribu kuinuka, nashindwa, miguu imechoka kubeba maumivu. Kila hatua ninayopiga hunirudisha pale ulipoondoka. Nilijaribu kusahau, lakini kumbukumbu zako hazifi. Nilijaribu kucheka, lakini machozi ndiyo yanayonijibu. Basi niseme nini wakati moyo wangu umevunjika?
Niseme nini?
Wakati ndoto zangu zimezama?
Nakuita kimya kimya,
lakini sauti hainifiki.
Niseme nini mpenzi, maana umeondoka na roho yangu.
Kito, kitendo ulichonifanyia pale mimi sijapenda. Hata mimi nina haki ya kuzungumza na marafiki zangu.
Sikia dada, nikwambie, mimi toka nazaliwa sije kuona mtoto wa kiume na mtoto wa kike wakawa na urafiki, wasifanye kitu chochote. Hicho kinaishia kwenye kitabu na kwenye movie. Sijui unanielewa?
Kito, sio hivyo unavyonifikiria. Mimi yule ni rafiki yangu na hajawahi kuniambia chochote kuhusu mahusiano.
Sitaki kusikia chochote kuhusu hilo, na wala sitaki kuona una mazoea na yule bwana. Tondoke.
Familia yetu, nguzo ya maisha, pamoja kwenye shida na furaha.
Vipi blaza, mbona umepoa sana? Kuna shida gani?
Odeta, wewe acha tu ndugu yangu, ndugu yake Katalina amenipiga sana, na kibaya zaidi amenikataza mazoea na Katalina, na unajua kabisa mimi Katalina ninavyompenda, ndio maana unaniona kwenye hali hii.
Anajikuta nani huyo ndugu yake? Blaza, nakuja mara moja.
Ah, ushaanza sasa. Mimi sitaki maugomvi, waache tu na maisha yao.
Blaza, nimekwambia nakuja.
Sasa unakuja Odeta.
Familia yetu, nguzo ya maisha, pamoja kwenye shida na furaha, mapenzi na umoja ndiyo nguvu yetu.
Love is the only thing I missed.
Afadhali nimekutana na wewe Deta. Kuna mahala nahitaji unisindikize kama itawezekana.
Sikia kitu, ningekusindikiza lakini kuna muhuni kazingua, nataka nikacheke naye kwanza.
Oh, basi sawa. Mimi nitakucheki mida. Au kama vipi tuondoke wote? Nikusindikize huko na kwenda.
Hapana, ni issue za kifamilia, tamaliza mwenyewe.
Ah, basi sawa, ngoja mimi nichekeche nikafanya harakati zangu hivi, nitakucheki mida.
Is the only thing I missed. Kila siku nakuwaza wewe, moyo wangu umechoka kulia.
Zo, hivi unajua kitu kanikosea sana. Kanikuta nimesimama na Mbadu. Mkaka watu kanishika tu mkono. Kafika na kumsukuma. Mkaka watu kaanguka vibaya. Nahisi atakuwa ameumia. Kafika pale kafoka. Hataki eti mimi niwe na mazoea na yule kaka.
Pole sana rafiki yangu. Hivi unajua bado anakupenda tena sana, hivyo hauhitaji kukata tamaa.
Sasa mimi nifanye nini?
Inatakiwa upange njia nzuri ya kuendesha mahusiano yenu.
Basi sawa rafiki yangu, ila nakuomba kitu. Naomba ukaongee na Mbadu ili uweze kunikutanisha naye, niweze kumwomba msamaha.
Usijali rafiki yangu, sasa hivi naenda kuonana naye na nitakuelekeza mahali pa kukutana.
Kweli?
Ndio rafiki yangu.
Wow.
Familia yetu, nguzo ya maisha, pamoja kwenye shida na furaha, mapenzi na umoja ndiyo nguvu yetu. Tutashikamana daima, familia yetu. Wakati wa majaribu hatukati tamaa.
Hivi unajisikiaje kuona mtu unayempenda anadhalilishwa kiasi hicho? Unahisi hana ndugu? Sasa nimekuja kumtafuta huyo kaka yako.
Kaka hayupo na sijui alipoelekea. Halafu kingine, sio kwamba mimi nimependa kitendo alichofanyiwa Mbadu.
Oh, sasa akija mwambie mdogo wake Mbadu nilikuwepo hapa. Ama zangu ama zake. Yesi ndo Mandonga, mimi ndo Mwakinyo wa kike. Nitarudi.
Ningekuwa Msukuma ningesema nakotogiwe mpenzi wangu. Ningekuwa ningesema nakukunda milele yote, lakini leo upo mbali, sauti yako sisikii tena. Usiku huwa mrefu sana, nikiwa peke yangu na maumivu. Te amo, te amo mpenzi, ndo ujue nakupenda, ingawa umeniacha nyuma, moyo wangu bado ni wako.
Oh. Zuu, karibu sana shemeji yangu.
Asante shemeji.
Karibu kiti.
Oh, asante, mimi sikai.
Kwa nini ukai?
Nimekuja kuambia tu kwamba Katarina anaomba kuonana na wewe.
Katarina tena? Kiukweli shemeji yangu, nisikudanganye. Mimi siwezi kwenda kwa Katarina tena, kwa sababu siku ile ndugu yake alinipiga vibaya sana. Unajua amenisababishia maumivu kwenye mgongo wangu hadi muda huu. Alinisukuma vibaya sana siku ile. Kwa hiyo nitafanya kama alivyosema yeye, kwa maana alisema hataki tena nione na dada yake wala kumgusa dada yake, na mimi nitafuata hayo.
Hapana shemeji. Katarina kanielekeza sehemu ya kukutana na wewe ambapo hata kaka yake hapafahamu. Mimi ningeomba tu twende.
Zuu, una uhakika na hicho ambacho unachokisema?
Ni salama shemeji, wewe niamini mimi.
Na kuamini. Shida nahofia afya yangu, kwa sababu si unaona mwili wenyewe huu hauna lishe vizuri, so akienda tena kunipiga na leo ndo ananimalizia kabisa.
Okay, tuondoke shemeji.
Oh. Picha zako bado nazihifadhi kama hazina moyoni mwangu.
Unajua nini mwanangu noma? Kuna mshikaji anazingua. Anamchimba sistenga. Afu hayo mambo mimi sifagilii. Si unajua sisi wauni mitindo zetu. Kama vipi yule dogo tukaruke naye? Au unasemaje?
Naye tena wewe mwanangu, eh? Kumbuka hii ni netano mwanetu. Yaani huku usije utaacha mavi. Kubasenke nani tena anazingua toa rada mwanetu.
Jamaa fulani hivi beach boy anatumidevu midevu fulani hivi, anajikuta yeye ndo anajua kuchimba masista wa watu. Kwa nataka nikamuonyeshe kwamba mimi ndo muuni, alafu mimi ndo kito kurugenzi la mavi taka na vyo vilivyobomoka. Sera niokosa kitengo namba 1 mpaka 90 nakaa.
Hey, oh mwanangu kama vipi toa rada. Tumfanyeje? Eh? Tumfanyeje mwanetu? Vipi tena wewe? Mamtu shida nini tena? Bora mpaka maskani huku vipi?
Kwa wewe ulivyotoka nyumbani bila kuacha hela, utategemea tunapika nini?
Wache kuleta mambo mosi. Kwa hiyo hujui kupika au?
Kwa mwenzako nipike mawe au mkaa?
Wache kuleta sauti huku, huko maskani mpaka dakika hizi. Acha kuleta sauti kabisa huku. Kubasenga takuharibu dakika hizi hizi tu. Wewe vipi sasa mtoto wewe? Wewe mwanangu unamuelewa huyu kwanza huyu? Hi? Huyu vipi huyu?
Tamani. Sema mimi njaa inaniuma ndio maana nimekuja hadi huku.
Oya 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 mamtu oya. Shavuruga mpaka dakika hizi kuna mtu kaharibu. Kwa babake. Wewe ngoja nikimalizana na mtu hapo nitakukuta wewe. Hao ndo wale wale nini? Hii hapa hii. Hii kuna rais na kuna jumba. Katumie buku tu. Hapo nikute hiyo change. Sasa wewe tembeza mpaka asilimia ujione. Kuja ukuharibu sura. Cheza. Oa mwanangu wewe. Poa. Tucheze mwanetu.
Familia yetu
Shaharibika hapa tucheze.
Haina noma askari.
nguzo ya maisha, pamoja kwenye shida na furaha.
Love is the only thing I missed. Kila siku nakuwaza wewe,
Karibu shemeji. Katarina yupo ndani anakusubiri.
Asante shemeji. Vipi lakini kuna usalama kweli?
Usalama upo shemeji yangu.
Sawa bana.
Nakotogiwe mpenzi wangu, ningekuwa ningesema nakukunda milele yote, lakini leo upo mbali.
Leta. Jana jambo lako limaliza. Maana sikupata muda jana kuuliza, maana ilikuwa rafu sana.
Hata sikufanikiwa. Yaani kuna mshikaji amempiga kakaangu. Nimemtafuta lakini sikumpata.
Oh. Yaani beach boy fulani nakuja na mgonga la zako, yani nampiga. Yaani chanzo nini na sababu gani hadi mpaka nampiga?
Nataka unisaidie tukacheke naye. Yaani hawezi kumpigia kakaangu.
Kama vipi sisi tukamsake tumkande, yani ile kinoma noma mpaka aelewe somo. Alafu mwisho wa siku ndo ataelewa sisi ndo wauni. Alafu nje na hilo, na mimi mwenyewe na jambo langu. Kuna muuni yani kidampa kimoja kinamzingua sister. Alafu mimi mwenyewe sijadekelea hicho kitu. Yaani nimemind kashanivuruga. Kama vipi tukimaliza hilo jambo tumsake, alafu unajua nini? Tutakuwa mtu tatu ndani ya traki moja. Nimemshirikisha mshikaji fulani hivi, muuni mwenzetu dogo noma, nadhani unamuelewa. Yule anaga nini mambo ya kuchekesha, anaga nzengere nzengere, akinyoka amenyoka.
Yule ndo askari namkubali. Sema nini deta, tukachana na hayo mambo tukiweka kando. Kuna ile swala langu nilikuelekeza mpaka leo sijaona jibu. Mimi nakuelewa kinoma noma. Nadhani nimeshakuelekeza mpaka mazingira yote ikoje. Lakini naona unachomoa kabisa, jibu sipewi. Tumeshakaa muda mrefu. Hayo hilo jambo nalionaje?
Usijali kitu, mimi ni wako tu. Nitakwenda kumwambia blaza na imani atakubali.
Kwa hilo jambo mpaka umpelekee mkubwa. Sio haina noma, wewe mshirikishe, utakuja unipa jibu. Kama jibu itakuwa guda guda, wewe niambie, najua hatochomoa. Wewe mwelekeze mazingira fulani hivi mpaka asome mchezo.
Nitafanya nini kama mchana umekuwa usiku, tena bila hata mbara mwezi, njia zote zimefunikwa na giza. Najaribu kuinuka nashindwa, miguu imechoka kubeba maumivu.
Hapa ndo nyumbani?
Ndo nyumbani.
Wewe, vipi kuhusu ndugu yako? Akinikuta tena hapa ndani itakuwaje sasa?
Usijali. Ndio maana nikaamua kukuleta hapa nyumbani. Yaani kakaangu hawezi kufikiria kabisa kama anaweza kukuleta hapa.
Lakini Katalina unanitafutia matatizo. Sawa, lakini sina imani sana na hayo maneno yako.
Usijali.
Ndara pale nje sasa.
Love is the only thing I missed. Kila siku nakuwaza wewe.
Bado. Naomba unisamehe sana kwa yale yaliyotokea. Najua kakangu alikuumiza sana. Lakini naomba umsamehe pia. Kakangu hakuwa hivyo. Yaani baada ya kuanza tu kuvuta bangi ndo akabadilika.
Hata mimi nakupenda sana Katalina. Na kuhusu ndugu yako, mimi nimekusamehe kwa sababu najua haukunifanyia hivyo wewe. Alafu kitu kingine, mimi nilikuwa naomba tuoane. Unajua huyu ndugu yako anakuzuia hivyo kwa sababu labda anaona mimi nakuchezea tu. Lakini nikija kukuoa na imani hata yeye mwenyewe atafurahi. Si ndio hivyo?
Hapo kwenye kunioa sasa, kakangu hawezi kukubali kabisa. Lakini pia nina plan. Ili tuweze kutimiza ahadi yetu na tuweze kuoana, lazima nikubebe ujauzito.
Hivi huoni kama hii itakuwa ni hatari sana kwako? Hivi kama kaka yako tu alitukuta tumesimama njiani na alisubutu kunifanyia kitendo kama kile, vipi kuhusu wewe ubebe mimba afu ukiwa nyumbani? Huoni kama ni makosa?
No, kakangu hawezi kukubali kuishi na mimi nikiwa na ujauzito. Kwa hiyo lazima atanifukuza. Na akinifukuza ndio utakuwa mwanzo mzuri wa kuishi mimi na wewe.
Basi sawa, acha nikubaliane na wazo lako, kwa sababu Umenifikishia ile kitu umefikiria kwa makini. Nimekubaliana na wewe kipenzi changu.
Bado nakupenda sana.
Ningekuwa Msukuma ningesema nakotogiwe mpenzi wangu. Ningekuwa ningesema nakukunda milele yote.
Familia yetu, nguzo ya maisha, pamoja kwenye shida na furaha, mapenzi na umoja ndiyo nguvu yetu. Tutashikamana daima, familia yetu, wakati wa majaribu.
Vipi kama mkubwa? Mbona una furaha sana, mchawi nani?
Odeta mdogo wangu, kiukweli leo nina furaha sana. Nilienda kukutana na mpenzi wangu Katarina na ameniambia vitu vizuri sana, na ndio maana nikivikumbuka nabaki tu nikitabasamu peke yangu, kwani ni vitu vizuri sana alivyoniambia. Na kikubwa zaidi tumepanga kuoana. Hivyo mdogo wangu, jiandae kumpokea wifi yako.
Nishukuru mimi, maana ule muda nilienda kuongea na mpenzi wako, nadhani yale maneno yalimuingia, ndio maana leo hapo naonekana mwenye furaha.
Mdogo wangu, wewe ni genius sana. Nipende tu kukushukuru kwa kujali hisia zangu. Asante sana mdogo wangu. Nipo ndani.
Familia yetu, nguzo ya maisha, pamoja kwenye shida na furaha, mapenzi na umoja ndiyo nguvu yetu. Tutashikamana daima, familia yetu, wakati wa majaribu hatukati tamaa.
Sistenga, mimi natoka naelekea kwenye harakati zangu. Alafu kingine sasa, pigo lilizoniletea juzi sijapenda. Na sitaki kabisa kukuona na mazoea na yule bwana. La sivyo ukiendelea naye utampoteza kabisa. Hautarudia kumuona kwenye maanga haya.
Nitafanya nini kama mchana umekuwa usiku, tena bila hata mbara mwezi, njia zote zimefunikwa na giza.
Sister, mimi hali siwezi nikavumilia kabisa. Hivi ni mara ngapi nakwambia nipeleke kwa huyo mwenye mimba? Ona sasa. Yaani wewe kazi yako ni kulala tu. Muda wote umelala. Kazi za nyumbani nani afanye? Au nataka mimi ndio nifanye kazi zote za hapa nyumbani? Kupika, kufua. Nani sasa atakufanyia kazi? Nani atakupikia? Sasa sikia. Nakwambia hivi. Yaani amka muda huu hapo ulipolala unipeleke kwa mwenye mimba. La si hivyo humu ndani wewe hautokaa.
Lakini kaka.
Lakini nini? Hebu amka hapo ulipolala. Wewe. Takuchenjia sasa hivi.
Odeta mdogo wangu, na imani sasa umekuwa, kwa sababu umefikia hatua hadi umebeba mimba. Hongera. Mimi na jambo moja tu mdogo wangu, na imani hili ndo suluhisho. Mimi nahitaji tu mlete mwenye hiyo mimba hapa nyumbani ili nimjue.
Okay. Love is the only thing I missed. Kila siku nakuwaza wewe, moyo wangu umechoka kulia tangu ulipoondoka kimya. Ningekuwa Msukuma ningesema nakotogiwe mpenzi wangu, ningekuwa ningesema nakukunda milele yote. Nitafanya nini kama mchana umekuwa usiku tena bila hata mbalamwezi, njia zote zimefunikwa na giza. Najaribu kuinuka nashindwa, miguu imechoka kubeba maumivu. Kila hatua ninayopiga hunirudisha pale ulipoondoka. Nilijaribu kusahau, lakini kumbukumbu zako hazifi. Nilijaribu kucheka, lakini machozi ndiyo yanayonijibu. Basi niseme nini wakati moyo wangu umevunjika? Niseme nini wakati ndoto zangu zimezama?
Nakuita kimya kimya,
lakini sauti hainifiki.
Niseme